Tulioambatana na watoto, chonde chonde, tunaomba mtusaidie kuweka watoto wetu vizuri ili tutakapoanza shule. Na njia wale skauti wa shule zote watusaidie kwa ajili ya kuleta mchakato huku mashariki, watoto wakae kundi moja, wengine basi tunaomba watoto wetu wakae upande mmoja, kae na dada zenu na kaka zetu wa sekondari, huku wanafunzi
Pingu usinigonge.
Wanafunzi mfuate mwalimu, wanafunzi tumfuate mwalimu. Wanafunzi huko huko tutakaa makundi mawili. Kundi la kwanza wetu, hawa ni maafisa wanaopatikana wilaya ya Uvinza wanaotu. Bango la pili, bango la pili. Mkuu wa Ijumaa, kaa katikati, stand in the middle. Nataka ile kuna mtu atakuwa anapokea mabango pale karibu na spika, utakuwa unajipanga. Ya kwanza ya kusoma, awamu ya pili inakuja hapa kwenye mstari wa ikweta hapa kwenye Greenwich. Mgeni rasmi aone kile kilichoandikwa pamoja na tuliopatana na watoto. Chonde chonde, tunaomba mtusaidie kuweka watoto wetu vizuri ili tutakapoanza shule. Basi tunaomba watoto wetu wakae upande mmoja, kae na dada zenu na kaka zetu wa sekondari, huku wanafunzi wa
Changamoto hizo, ushauri wa namna ya kutatua changamoto hizo bure bila malipo yoyote. Ni elimu ambayo inatolewa na ni msaada ambao unatolewa bila malipo, hasa kwa wale ambao wana changamoto za kisheria lakini hawana uwezo wa kugharamia wanasheria au mawakili kule mahakamani au vyombo vingine vya kisheria. Kwa hiyo tumshukuru sana Mama Samia, rais wetu, kwa kumgusa mtu wa chini kabisa ambaye hana uwezo wa kugharamia hao wanasheria. Ametuletea wataalamu katika halmashauri yetu ambao watasikiliza kero zetu na kuzipeleka sehemu husika ili ziweze kutafutiwa ufumbuzi. Mama Samia oye! Rais wetu oye!
Kuzidi kutathmini mwelekeo wa kudhibiti UKIMWI nchini na kuzidi kutafakari changamoto. Halmashauri ya Wilaya ya Uvinza katika kuendelea kupambana na suala hili imeweza kufanya shughuli mbalimbali zenye lengo la kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Jumla ya wananchi 58,203 wamepimwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kati yao wananchi 624 wamekutwa na maambukizi na kuunganishwa kwenye huduma ya tiba na matunzo ili kuhakikisha wanakuwa wafuasi wazuri wa dawa na kuendelea kupatiwa elimu ya kujikinga maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Maudhui ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia huadhimishwa duniani kote kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi Novemba na kilele chake ni tarehe 10 ya mwezi Disemba. Maadhimisho haya yalianza kufanyika kutokana na tamko la Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan la mwaka 2006 dunia itambue kuwa lipo tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto hasa wa kike. Hivyo ni muhimu kuwa na kipindi maalum cha kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu ya mwaka 2024 ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza mtu binafsi, Ujumla kuchukua hatua madhubuti za kupinga, kukataa na kukemea ukatili wa kijinsia. Aidha, inatoa nafasi na jukumu kwa kila mtu kufanya tathmini ya tunapoelekea miaka 30 kuhusu kuendelea kuchukua na hatua thabiti katika kupambana na kutokomeza vitendo vya ukatili. Halmashauri ya Wilaya ya Uvinza kwa kushirikiana na wadau wengine imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia na kutokomeza vitendo hivyo kwa kutekeleza afua mbalimbali ikiwemo afua namba 1, kufanya kampeni za kupinga ukatili wa kijinsia katika kata na vijiji. Afua namba 2, kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia katika shule za sekondari na msingi. Afua namba 3, kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa njia ya redio na kufanya midahalo na watu maarufu na viongozi wa dini. Afua namba 4, kushiriki katika kubaini na kuzitolea taarifa kesi zote za ukatili wa kijinsia katika ngazi zote. Afua namba 5, kushirikisha vikundi vya ngoma katika kuandaa nyimbo zenye maudhui ya kupinga na kukemea vitendo vya ukatili. Ulinzi na usalama wa mtoto, mabaraza ya watoto, kamati za malezi chanya na kamati za MTAKUWA ambazo kiujumla zipo 74. Jumla ya wananchi 9761 wamepatiwa elimu ya ukatili wa kijinsia ikiwa wanawake ni 5613 na wanaume ni 4148. Na jumla ya kesi 124 zimeripotiwa ikiwa kati yao 68 ni wanawake na 56 ni wanaume pamoja na watoto. Kesi 42 zimepelekwa mahakamani na jumla ya kesi 31 zimetolewa hukumu. Juhudi za kuzuia maarifa na uelewa juu ya maadhimisho haya. Halmashauri ya Wilaya ya Uvinza kupitia idara ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na ustawi wa jamii pamoja na dawati la jinsia ikiambatana na wadau mbalimbali wa kimaendeleo inatarajia kutekeleza shughuli zifuatazo ikiwa ni mwendelezo juhudi za serikali za kukabiliana na janga la UKIMWI na ukatili wa kijinsia. Taarifa hii imesomwa na Mpimba Mipawa, afisa maendeleo ya jamii.
Majina naitwa Detective Ramadhani Magoha, mwakilishi wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Uvinza.
Ongea neno wazi.
Ujumbe wangu kulingana na maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, niseme kwamba na sisi tuwe wepesi katika kutoa taarifa ambazo zitatuwezesha katika kuzuia ukatili.
Kajisogea.
Kama ustawi wa jamii tunashughulika na mambo mawili kwenye swala nzima la ukatili wa kijinsia. Sehemu ya kwanza ni kuzuia, kwa maana ya kwamba tunatoa elimu katika maeneo mbalimbali, lakini sehemu ya pili pia ni huduma kwa wahanga, kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wamepatwa, wameingia kwenye kadhia ya kupatwa na ukatili wa kijinsia, basi wanapokuja kwetu huwa tunawahudumia kwa kufuata mifumo sahihi ya rufaa, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi kwa maana ya matibabu, lakini pia hata msaada wa kisheria kwa wale ambao kesi zao zinaenda mahakamani. Mtoto Karibuni ofisi za ustawi wa jamii, karibuni Ruguku.
Kwanza. Ndugu wananchi, siku hii ni muhimu sana kwetu na ina historia. Kwanza na siku ya UKIMWI duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 1 Desemba kila mwaka kwa lengo la kukumbusha jamii juu ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI na namna ya kujikinga na ugonjwa huo. Na kauli mbiu ya mwaka huu 2024 ikiwa ni chagua njia sahihi, tokomeza UKIMWI. Naomba nirudie tena hapa, chagua njia sahihi, tokomeza UKIMWI. Na hapa niyapongeze mashirika na asasi mbalimbali. Kwenye taarifa wamesema maambukizi yamepungua. Hii ni kwa sababu wanafanya kazi ya ziada kila siku, siku na mchana hawalali, wanabuni mbinu mpya kwamba namna gani maambukizi yashuke yasiendelee kupanda.
Ya leo tunafanya ufunguzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo huadhimishwa duniani kote kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi Novemba na kilele chake tarehe 10 ya mwezi Desemba. Lengo la kampeni hii ni kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa na uzoefu, kujenga uwezo wa pamoja, matumizi mazuri ya rasilimali zinazopatikana na kuunganisha nguvu za asasi za kijamii katika kuhamasisha, kuelimisha, kusema na kuchukua hatua kwa pamoja ili kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii. Kauli mbiu mwaka huu 2024 ikiwa ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Jambo hili ni muhimu sana. Kila mmoja wetu achague kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ukatili huu uko maeneo mengi na uko wa aina mbalimbali. Bahati nzuri elimu inaendelea kutufikia sisi jamii. Tutambue namna ya kutokomeza na kumaliza kabisa ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Na hasa akina baba tumekuwa ni wakatili sana. Kina baba tupo? Hapo ni ka message hatuwezi kuitika. Tunakuwa na shughuli za uzalishaji, tunahangaika na mwanamke, mapato yakipatikana, mwanamke yule aliyehangaika unaweka pembeni, huwa mwingine mpya. Huu nao pia ni ukatili. Bado kuna ukatili wa kijinsia hususani wa kingono, unaleta athari kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kuzidi kuongezeka na kusababisha vikwazo kwa wahanga kutofikia fikra, kutofikia fursa za maendeleo na kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Katika wilaya yetu ya Uvinza, wanawake na watoto wako kwenye hatari zaidi kwa sababu mbalimbali za kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo ni kutopewa fursa ya kumiliki mali mara mume anapofariki na kutoshirikishwa katika kufanya maamuzi kuanzia ngazi ya kaya, pamoja na kulazimishwa ndoa za utotoni zinazopelekea mimba za utotoni. Maadhimisho oye! Maadhimisho safi! Huu ni ukatili wa aina nyingine. Kina mama hawapewi fursa, lakini panapotokea bahati mbaya mama kafisha mme, basi familia ya mme inasimama kumpinga mama. Ule uzalishaji wake wote anapolwa, unakwenda mahali pengine. Huu ni ukatili, tuutokomeze. Ndugu wananchi, nimefahamishwa kuwa elimu mbalimbali inaendelea kutolewa ikiwemo elimu ya haki na usawa wa jinsia, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, malezi bora ya familia, elimu ya kujikinga na ukimwi, pamoja na matumizi sahihi ya dawa kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia kuhamasisha jamii kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Ndugu wananchi, nina imani kuwa wanawake na wanaume kwa ujumla, mkipata elimu hii kutakuwepo na mabadiliko chanya ya maendeleo endelevu yenye kuzingatia haki na usawa kwa watu wote. Ifahamike kuwa mafanikio na maendeleo yetu yanatokana na misingi bora ya malezi, afya, elimu na mahusiano mazuri ndani ya familia zetu. Kwa hiyo na washawishi wazazi kuweka misingi bora ya malezi ya watoto ambao ni taifa la kesho. Wazazi wawe na tabia ya kuwekeza kwa watoto. Wananchi, mpatapo changamoto yeyote ya ukatili wa kijinsia, msisite kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Wamejitambulisha maafisa jamii hapa, dawati la jinsia wako hapa, hizo ndio kazi zao. Taarifa yoyote. Lakini pia tuna afisa wetu wa jamii ngazi ya kata, huyo ni wa karibu sana, mumuone mapema ili kwamba atoe msaada. Namba mbili, pia vijana kuendelea kujikinga na kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Majina naitwa Yasini Mibu Yasini, ninasoma Mazungwe Sekondari, kidato cha tatu, kijiji cha Kazuramimba, wilaya ya Uvinza. Mada kuu ilikuwa ni kuhusu ukeketaji, namna gani vitendo vya ukeketaji kwa vijana au watoto vinaweza kuwaathiri, na kwa asilimia kubwa kitendo cha ukeketaji kina athari ndani yake, kwa sababu watoto wengi wanashindwa kufikia malengo yao kulingana na vitendo wanavyofanyiwa. So kitendo hichi kinawarudisha wengi katika malengo yao. Sasa kwa watoto wa kike wengi huwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili kama ubakwaji na pia lakini kunyimwa haki zao za msingi, na endapo wakinyimwa haki zao za msingi wanashindwa kufikia malengo yao, kwa sababu moja kwa moja itakuwa imewaathiri kisaikolojia, atakuwa amekosa kitu ambacho anakilenga yeye. Na moja kwa moja kwa mimi nilikuwa naomba jopo au wadau wa shirika hili waweze kutoa adhabu kwa wale ambao watakaokuwa wamefanya vitendo hivi vya ukatili. Asante. Ninashauri kwa mimi kama wanafunzi, na ni sisi ni watoto, tuna wakubwa wanaotutegemea na tunaowategemea kwa namna nyingine. Nilikuwa naomba kama wazazi na jopo lingine lolote waweze kukemea kwa wale ambao watakuwa wame undergo hichi kitendo au wamefanya hii ukeketaji kwa watoto au kwa vijana, waweze kuchukuliwa hatua.
Beli Anton, nasomea shule ya Mazungwe Sekondari iliyopo wilaya ya Uvinza, kata Kazuramimba, mkoa wa Kigoma, ambapo unaweza ukakuta mtoto wa kike amebakwa au amefanyiwa ukeketaji, vinaweza vikamwathiri kisaikolojia zaidi na vinaweza vikamrudisha maendeleo yake nyuma na yale malengo aliyoyapanga yakaweza kurudi nyuma.
Serikali fanye nini na wadau ili nyie watoto wa kike mbaki salama?
Serikali na wadau tunaomba waweze kufanya.
Ya viongozi mbalimbali wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza, wakiwemo watumishi wa kada mbalimbali, lakini pia kwa namna ya pekee kwa niaba ya idara zetu hizi mbili ambazo zimeratibu maadhimisho haya, kwa maana idara ya afya na idara ya maendeleo ya jamii, napenda au natumia nafasi hii kuwashukuru wote mliohudhuria na ushirikiano mliotupa mpaka tumefanikisha maadhimisho haya. Tunatambua kwamba mlikuwa mna majukumu mengi, lakini mlikubali kuyaacha na mkaungana na sisi. Ni ukweli ulio wazi kwamba bila ushirikiano haya yasingefanyika. Kwa hiyo nawapongeza na kuwashukuru na kuomba tuendelee kushikamana ili maadhimisho mengine yaweze kufana pengine zaidi ya hayo.